Msemo wa kuwa Mombasa ni ndogo, usiku ni kubwa ulikuwa ukivuma miaka ya zamani, ambapo mji huo ulikuwa ukishuhudia shughuli tele za huku na kule saa za usiku. Hata hivyo, changamoto kama vile ukosefu wa usalama na kudorora kwa uchumi zilisababisha msemo huo kukosa mnato kwa miaka mingi sasa. Vivutio vingi kama vile vya burudani na maandalizi ya tamasha za kukata na shoka ambazo zilikuwa zikivutia idadi kubwa ya watu usiku pia zilififia, na siku hizi hupatikana sana katika kaunti jirani za Kwale na Kilifi. Licha ya hayo, mwezi wa Ramadhani huchangia kuleta afueni kwa wakazi na wageni wanaopenda kutembea mjini usiku. Hii ni kutokana na kuwa biashara nyingi hunoga sana kuanzia saa za jioni baada ya iftar, na sio katikati ya mji pekee bali pia mitaani. Katika sehemu nyingi za mji huu, giza linapoingia wakati wa Ramadhani, wafanyabiashara huwa bado wako kando ya barabara. Ingawa lengo kuu huwa ni kuwapa Waislamu ambao hawajafika nyumbani nafasi ya kufuturu wakiwa bado mjini, biashara hizi pia hutoa fursa ya kipekee kwa kila apendaye kufurahia ladha tamu ya vyakula, vitafunio na vinywaji vya Kiswahili.
Mdomoni, raha moyoni. Kula ni kurambaramba, kunenepa ni majaliwa. Habibti, welcome to Mombasa.
Ni maduka hasa ya mavazi na vipodozi ambayo kwa kawaida hufungwa mapema huchukua nafasi hii kuvutia wateja wanaomiminika barabarani ili nao pia wafaidi. Katika barabara ya Makadara iliyo katikati ya mji, utapata foleni ndefu ya wachuuzi wa vyakula. Wakazi wa Mombasa na wageni humiminika hapo kuanzia saa za jioni hadi usiku. Aidha, mapambo ya taa zinazong'aa mjini angalau sasa hupata kuonekana, kwani kwa kawaida taa hizo huonekana tu na watu wachache mno katika siku zingine za mwaka.
Kuwa Mombasa wakati huu kunafurahisha sana. Tunafurahia sharubati, kutembelea maduka, kununua bidhaa, kukutana na watu.
Awamu hii ya mauzo ya katikati ya mji yamepelekea vijana wengi kufaidika badala ya kuendelea kulalamika kuhusu ukosefu wa ajira.
Mtu akipata kazi hana time ya kukaa mtaani na maskani, anapata ajira na anashughulika na kazi.
Kwamba hatutaki kukaa barabarani wala barazani, tumeamua kufanya kazi ili kuangalia familia na kujiangalia nafsi zetu pia kwa ujumla.
Katika barabara za mjini huwa inabidi maafisa wa usalama wa kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na polisi wa trafiki kukaza kamba ili kuepusha misongamano ya magari. Vilevile, polisi hushika doria ili kuepusha utovu wa usalama katika kipindi hicho.
Contrary to the belief that Old Town is secure, kuna security issue, no. Ukiangalia hapa security iko timamu kabisa.
Hali sawa na hii hushuhudiwa katika mitaa mbalimbali ya Mombasa ikiwemo Kisauni, Bamburi, barabara ya Marikiti, Mwembe Tayari na kwingineko. Vilevile shughuli huongezeka katika bustani ya Mama Ngina iliyo Likoni.
Kila mahali wakati wa Ramadhan, watu wajitokeze washirikiane, biashara iwe nzuri na sote
Celebrate. Welcome.
Saa 5 usiku, ila dhidi masaa yanavyozidi kuenda ndivyo basi shughuli zinazidi kunoga. Yugen Jackson nikiripotia Taifa Leo Digital.